E bana, ladies and gentlemen, tukizungumzia muziki burudani, unajua sehemu ambayo waga nakutanisha na exclusive ni hapa hivi, na leo nimekutana ama nimefanikiwa kukutana na moja kati ya wasanii ambao mimi naamini kabisa kwamba kwa njia moja ama nyingine utakuwa umekutana nao. Binafsi mimi ndo mara yangu ya kwanza baadhi ya kukutana na nyinyi. Mko poa?
Ah, tuko poa sana.
Tuko poa sana.
Mko freshi?
Tuko fiti sana.
Naona vibe imekubali,
Asante. Sisi ni wapendwa.
Pendwa.
au sio?
Yes.
Tuanzie hapo kwa wapendwa. Mimi sitaki hata, nataka tuanze moja moja.
Yeah.
Nataka tu nikujue wewe kama wewe, nikujue wewe kama wewe kabla hatujawajua wapendwa.
Okay, kwa majina naitwa Nina Mpendwa na nimeokoka and I'm a member of Wapendwa Muziki, which is a gospel duo.
Okay.
Yes. Yes.
Nina kama Nina, mzee baba anakuhitaji.
Mi naitwa Mesh. I am a husband, I am a pianist, I am a singer, and I'm sold out for Jesus.
Wewe.
Tuanzie hapo kwa husband. Ama utaki tuongelee hapo?
Sawa, ni sawa.
Tuanzie hapo kwa husband. Miaka mingapi kwa ndoa?
Ah, hiyo ni ngapi? Mwaka mmoja tu.
One year.
Just last year ndo tumeoana.
Yes.
Tufunga pingu za maisha.
Okay.
Eh.
Ni mapenzi iliyokutanisha alafu mziki baadaye ama mziki uliokutanisha alafu mapenzi baadaye?
Muziki.
Muziki ndio uliokutanisha.
Muziki ndo ilianza, tulimeet kwa church, then tukaanza hiyo urafiki, tukaanza kwenda events pamoja, then with time huko mbele ndo sasa tukaona tunaweza kuwa duo. Became a duo, hiyo ilikuwa 2014 15 hapo.
Ujaambia watu wewe ndio ulinitafuta.
Na mimi ndo nilimtafuta.
Hallelujah, hallelujah.
Nilimtafuta cause mimi ndo nilikuwa naimba mbeleni mwanzoni, Kiswahili Jesus.
Okay.
Yeye alikuwa anacheza tu ile kinanda, ni kinanda ma piano, keyboard, yes.
Keyboard.
So nikamtafuta, then tukaanza kwenda events pamoja, and then with time tukakuwa sasa duo sasa. Yes, but muziki ndo ilianza, mapenzi ikakuja baadaye.
Amazing. Idea ya jina Wapendwa ilikujaje? Nani ambaye alikuja na idea?
Okay, nilipewa na Mungu. So si ambacho niliongeza ni muziki peke yake. But ni Mungu alitupatia the name Wapendwa. Tulikuwa tumeenda mahali tuliimba our first song tuliimba, producer akatuuliza mnajiita niwaite aje? Tukaanza kusema majina yetu ya ID. Akasema atafuteni jina inakaa jina inakaa iko na ka. So tukaenda tukaomba Mungu akatupatia the name Wapendwa.
Yeah.
Yes.
Amazing. Nimegundua kitu kimoja, wapendwa kwa kweli mnapendwa, sababu kutokana na performance ambayo nimeiona humo ndani imekuwa performance fulani hivi amazing. Naomba tu kujua kitu kimoja, maandalizi yenu kabla ya show, waga mnafanya nini? Nini ambacho huwa mnakitanguliza whenever you guys have a show? Labda mnasema kwamba leo tukanyage stage na tuwache impact. Maandalizi yenu, preparation, nini ambacho waga mnakizingatia sana? Tuanzie hapa.
Wow, he's the best person kujibu.
Mzee baba.
So sisi number one tunapendanga tukienda tuende na uwepo wa Mungu. Kama haendi na sisi wacha ikae.
Exactly.
So tuna make sure tumekuwa tuko hiyo mood ya maombi, mood ya kusifu, kuabudu. Ndio wakati tunaenda ambacho Mungu Kiswahili ambacho Mungu ame upload kwetu ndio tuta download, ambacho tume upload download kutoka kwa Mungu ndio tunaipatia watu.
Yes.
Yeah, so that's number one. Alafu number two ile tu kwa nyumba ku practice venye tutaimba, venye tutafanya, hiyo kidogo tu.
Okay.
Yeah.
So far so good.
So far so good. God has been faithful. God has been amazing.
Nashukuru Mungu sana.
Unajua duo, it's not even duo, groups ikwangi rahisi. Kukaa kwa group very very hard. Tumeona groups mingi zime break, but us being here tunashukuru Mungu kwa hiyo favor and the grace.
Yeah.
We don't count it as we are special ama si ndio worthy sana, but tunaona ni kama Mungu ametuhurumia tu na akaona acha tu nitumie hawa watu wa spread hii injili.
Fiti.
So we are honored and so far so good.
Okay.
Yeah.
Naomba kuuliza swali moja. Nyinyi ni group na pando, tukiachia mbali kuwa group ya kimuziki, nyinyi pia mmeshikanishwa na ndoa, au sio? Lakini kitu kimoja ambacho naomba kujua, tukiachia mbali, nataka kujua muwe mnatofautishaje career yenu ya kimuziki na kifamilia. Ikatokea kwa mfano mzee babu unataka kufanya collab na msanii mwingine tofauti na nini hapa kidogo, labda unataka nijue, waga mnaketi mnazungumza kama mtu na mke wake mnakubaliana, ama mnazungumza kama wapendwa, this career hii ni kazi mzee, waga mnakubalianaje sasa?
Kusema ukweli anakuanga amesema mi ndo leader wa hii group, lakini yeye ndo kusema. So sisi ni hard tufanye vitu separately kwa sababu ya ile kuconfuse watu, je, wameachana ama hawajaachana, kwa sababu watu tunatamani, tunajua siku moja ikifika watu wataanza kuongea, tutaanza kuongelelewa mambo mingi mingi ita come up, lakini for now tunajaribu kufunika kusikuwe na anything else inaongelelewa kutuhusu apart from music.
Yeah. Yeah.
So to avoid that, watu tunaimba pamoja forever and ever, tutakwanga tu hivi pamoja. Then kwa kuamua maamuzi huwa tunaongea, tuna discuss juu like you said, sisi ni husband and wife na pia we are a group, so lazima tu discuss, unaonaje, wewe unaonaje, tuna convinceana. Kama yeye ana think otherwise, ananiconvince, ananiambia mimi kusema kweli naona hivi hivi hivi, mpaka tunaafikiana kwa Maamuzi. Kiswahili imenishinda.
Alafu kikweli ijakuwa rahisi kukuwa a group, because watu wengi walikuwa wanaelewa why you singing together, mbona ni chali na dem, nini inaendelea, ama break tu, you can do better, I can do better alone, pia naweza imba poa. But tuli stick tu kwa Mungu ndiye alituweka pamoja na alijua kwa nini alituweka pamoja. Kwa hivyo everything we have to discuss and lazima watu waelewe that we're not here ati juu si wenyewe ndo tuliamua tu, ni Mungu watu wengi wamejaribu kutubreak, wanasema, "Oh, naweza fanya peke yangu vizuri, pia yeye peke yake."
By the way, watu wengi wamejaribu kutubreak.
So at the end of the day Mungu ndiye anajua why we are here, so lazima watu waelewe hiyo, hata kama ni by force.
Kama Mungu angetaka tufanye separately, angeanza hivyo. But Mungu alituleta pamoja for a purpose.
Exactly, yeah. Pamoja
So wale wanaimba peke yao kuna purpose, sisi wenye tuko pamoja kuna purpose.
kuna purpose, yeah.
Yeah.
Tuwaombee sana mbaki pamoja mpaka mwisho.
Yes.
Amen.
The last question, kabla si kuachia, naomba kujua ni challenge gani kubwa ambayo mnaipata kwenye career yenu kiujumla, now that ndoa ina mambo mengi, mnaweza mkavurugana moja mbili tatu nini, lakini kazi lazima iendelee, alafu kazi lazima mfanye tena pamoja. Naomba kujua, na nataka sana sana wewe ndio ujibu hapo, challenge gani kubwa ambayo waga mnakutana nayo kimaisha kiujumla na kwenye career, na how do you handle that?
We what can I say? I think ni hizi tu normal honestly za couples, maybe at times tunaweza kosa kuelewana, maybe the previous night, na unajua we need to be one. Hata siku na time watu tunajiambia afadhali tukose kwenda hiyo event, but kama tumekosana tunajidanganya, we can't just go. So mi naweza sema tu ni hizi tu just petty issues probably za zetu zenye maybe tumekosa kuelewana, which is very normal. Unasema ni one of the biggest challenges, 'Cause at the end of the day lazima tukue kimoja.
Kweli.
Yani duo inakwanga so hard and challenging because lazima mkue pamoja. Mtaenda hiyo show, but then uwepo itakuwa, there will be no anointing.
Kuwa na spirit of confusion.
So for us that's the most important in our ministry, that tukienda mahali watu waguzwe, watu wakwe delivered, watu wakwe restored. So for us tukiona hiyo ni kama ni ngumu, maybe tumekosana and we can't do that, inakwanga challenge sana. So watu na make sure tumekaa chini na tume discuss na tumeongea na tumekuwa poa. So yeah.
Tukimalizia the last song ambayo imetoka kuiperform, nadhani Destiny, eh?
Yeah, yes.
Yeah.
Destiny. Ni ngoma amazing.
Asante.
Niseme tu hivyo, lakini pia naomba kujua, tukiachia mbali hii ngoma, amesema kwamba it's your latest song ambayo ameiachia.
Yes.
Nataka nijue Destiny imepokelewaje na mashabiki so far mpaka saizi, na kuanzia leo pia mipango yenu ikoje? Sababu wasanii wengi sana wanakimbiza mara EP, mara album na nini na nini. Naomba tu kujua, tukiachia mbali Destiny, mipango yenu kwa game right now, ama mashabiki wa Wapendwa wategemee nini?
Watu wategemee maybe concert, maybe an album, maybe collabos,
Yes.
So ni maybe tu.
maybe, yeah.
Maybe.
The reason why tunasema maybe ni kwa sababu hatutaki watu wa nini, alafu kama tutajipanga vizuri tu postpone tena, yeah. Lakini kati ya hizo vitu lazima moja itatendeka, either collabo, album ama concert.
Yes.
Yeah.
Bana, mimi naomba tu niwaache, maana najua kuna mambo mengi ambayo yanafaa kufanyika, performance inaendelea pia, lakini thank you so much for guys for your time as nimefurahia sana kutana na nyinyi na hope kwamba mtatuletea mambo mazuri, big things, impact itaonekana, au sio?
Thank Lazima, lazima.
Anyway, ladies and gentlemen, wewe unajua Wapendwa eh. Jamaa anapendwa sio mchezo. Alafu unajua walichokifanya humo ndani kikubwa. Wameahidi kwamba tukiachia mbali Destiny ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri so far, kuna mambo makubwa yanakuja. Tegemea chochote. Inaweza kuwa ni kolabo kubwa kubwa za ndani na nje ya nchi, inaweza kuwa ni EP, album. Wewe kuwa ready, unajua Wapendwa eh. Stick around, story kibao zina come through.